Ni katika hospitali ya Mater hapa jijini Nairobi, na hii leo ilikuwa ni zamu ya mtoto huyu Mercy Chemtahi mwenye umri wa miaka 9 kufanyiwa uchunguzi wa moyo baada ya kuonyesha dalili kuwa huenda akawa anaugua ugonjwa wa moyo. Ni mtoto wa darasa la kwanza, lakini ukimtizama kwa mara ya kwanza utadhani ni mtoto mwenye umri mdogo zaidi ya huo kutokana na kudhoofika kwake kinachochangiwa na maradhi ya moyo ambayo kila uchao yamekuwa yakimlemea na kuwakosesha usingizi wazazi wake.
Hachezi kama wenzake, anachoka haraka, hata akikula anachoka, na saa ingine pia moyo inagonga sana. Na ukiangalia Mercy, dalili ya ugonjwa ya moyo kwa Mercy, sasa ukiangalia macho yake unaona ni nyekundu kabisa, na hata kama ni nyekundu ni color blue. Akitoa ulimi, okay, ukiona ulimi, ukiangalia ulimi yake pia ni blue, na ukiangalia mkono ya Mercy pia unaona imefura kidogo, sio kama ile ambayo haina shida. Na ukiangalia kifua ya Mercy pia unaona pande moja imefura, pande hii haijafura, na hiyo inatuonyesha iko shida kwa moyo.
Mbali na kuwa na tatizo hili, moyo wa Mercy upo katika upande wa kulia wa kifua chake, kinyume na hali ya kawaida ya binadamu ambayo moyo huwa katika sehemu ya mkono wa kushoto, jambo ambalo limetatiza hata madaktari ambao wamekuwa wakimpa matibabu.
Nimegundua ati moyo yake badala ya kuwa kushoto iko kulia, na unaona pale ya moyo iko imefura, na nimekagua ndani yake nikapata akona shimo, na pia jinsi damu inapelekwa kwa mbavu pia iko na tilafu nyingi, na pale ya kulia haikutengenezwa, pale ambayo imetengenezwa vizuri ni pia tu kushoto. Sasa pengine damu inatoka pale pengine ambao hatujui.
Kwa madaktari, hali hii ya Mercy inahitaji upasuaji wa dharura ili kumpa nafasi ya kuishi maisha kawaida, kwani kila uchao anazidi kudhoofika.
The heart is tired because it has been having a problem, it has tried to cope with that problem, and it has not been helped in solving that problem.
Kwa sasa maisha ya Mercy yamo mikononi mwa daktari ili aweze kutimiza ndoto yake ya kuwa mwalimu.
Ukikuwa mkubwa Mercy, unataka kuwa nani?
Mwalimu.
Unataka kuwa mwalimu?
Hakika amekuwa mtoto ambaye ni mnyonge kiafya, lakini kielimu yeye huwa anafanya vyema sana. Huwa anaweza kuchukua nambari ya kwanza, nambari ya pili ama ya tatu darasani.